Wanaucheza kwa mara ya pili msimu huu baada ya mchezo wa awali katika dimba la Kaitaba pale dakika 90 kumaliza bila kufungana. Leo ni kitu gani ambacho atakwenda kufanya wawili hawa? Huyu ni Matias Lule, kocha Mbeya City huyu. Huyu hapa ni France Balaza, kocha wa Kagera Sugar. Wameshinda michezo miwili tu, walishinda dhidi ya KMC Meshak Abraham Amita bao 1-0, wakashinda dhidi ya Dodoma Jiji mabao 2-1 ambayo yote yalifungwa na Hassan Mwaterema. Karibu sana Sokoine jijini Mbeya. Karibu sana popote pale ulipo. Naingizwa ndani ya box huku nampita mtu lakini imemzidi kimo pia Hamisi Kiza Diego. Ameshampata Abeidi Yusuf. Anapambanisha cross moja nzuri sana ndani ya box huku Hamisi Kiza yumo. Haya, na Mwaterema! Hassan Mwaterema anawapa uongozi Kagera Sugar ndani ya dimba la Sokoine. Anaambia tulia, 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 kumekucha. Ulimiminwa mpira huu ambao usingeweza kutarajia. Hassan Mwaterema akaupata akiwa free. Safari hii hakuna beki ambaye aliweza kufanya lolote mbele ya Hassan Mwaterema. Wamekubali Mbeya City. Richardson Sebastian Ngondia jaza mpira ndani ya box huku cheza heda ile, lakini akamatwa na Saidi Kipao. Penyeza imefika ni kwa Frankie Kobela. Juma anaingiza chini chini ndani huku. Haya, anaunganisha kule, ilikuwa ni nzuri sana. Tani aliupokea vizuri mpira ule. Chonga kona ni Richardson Ngondia. Ameshaingiza ndani ya box kule, lakini inakuwa ni goal kick. Ilikuwa ni kona moja hatari sana, yasije kawa yale yale. Ingiza mpira ndani ya box huku, cheza ile ya Hamisi Kiza. Imekuwa ni goal kick. Sokoine jijini Mbeya. Hamisi Kiza iko chini. Sokoine jijini Mbeya. Hamisi Kiza iko chini. Hamadi Waziri haelewi, ni kama haridhishwi, ni danganya danganya za wachezaji ama ni kweli ameathirika na ile foul ambayo alifanyiwa na Hamadi Waziri. Wakati mvua inazidi kuongezeka, wenzetu akina Mwago na Izesanyunu Mwalinda uli Ali Nasro Idi piga ngoma imeenda juu sana, akomile kumwanya kapembeni. Haya, ananyuza cross ndani ya box, Hassan Mwaterema. Oh, bado Jackson Arod Kibirige anaitenga ni kwa Katonda, analeta cross ndani. Katonda najiuliza kwa nini kafanya vile, kwa nini asingejaribu kupiga. Idi mpira uko kwenye miliki. Haya, Hassan Mwaterema kule, Richardson Ngondia ameiweka nzuri, ameingia ndani. Juma Liuzio, Juma kata steam Mbeya City mpaka wakati huu hawaelewi. Haya, ashaingia ndani Baraka Beid, lakini amefika pale Arun Mandanda kwa kisha salama, lakini anaondoshwa Hassan Mwaterema. Ali Nasoro Idi ni advantage, anasema waendelee, la toa nje. Kuna mchezaji yuko chini, ni Hassan Mwaterema, na kadi ya njano inatoka kwa Azizi Andambwile Mwamba Laswa. Wamepata kijiwe, yanapigwa manyanga, zinapigwa ngoma. Yani hii ni Saliu Makonde ko Saliu Makonde ko Salio yo. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika katika dimba hili la kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. Karibu katika dakika nyingine 45 za kipindi cha pili katika dimba la kumbukumbu ya Sokoine, ligi kuu ya kandanda Tanzania. Mbeya City dhidi ya Kagera Sugar, wako mbele Kagera Sugar bao 1-0. Bao Frankie Kobela anafanikiwa kupita, anavutwa na Steven Dua, anasema baki hapo, hakuna pa kwenda, na kadi ya njano inatoka, pewa kadi ya njano. Cheza na Jumaa Shemvuni, pambanisha tena ndani ya boksi Shemvuni huku, oh, lakini nazidi umri le Joseph Suleiman Ibrahim tafanya nini? Shatangulia nafasi nzuri anaitengeneza Mbeya City, anaingiza huku ndani lakini wanakataa. Iringa pale shule ya msingi na sekondari, ingiza cross ile ndani lakini imekataa. Jackson Arod Kibirige sasa, mwamuzi anakwenda kumtuliza Franz Balaza, kocha mkuu wa Kagera Sugar, fundi wa plani huyu, ambia sawa, nenda, nimeelewa. Inapambanishwa sasa huku itaishia vipi? Oho, Semuju na Nasoro Kapama anaitoa nje kumtafuta nani? Joseph Semuju. Semuju amewachukua wote wawili, wamekubali. Joseph Semuju chapa kofi cross ile, lakini imekataliwa. Suleimani Ibrahim ameshaijaza ndani ya box huku mpira unambambana, wanajiweka salama Kagera Sugar. Jumaa Shemvuni ameinua mpira mpaka ndani ya box huku na mbamba. Watafanya nini? Haya, Joseph Semuju ameleta tena ndani ya box huku, lakini inakuwa ni goal kick. Hapa ni draw. Mabadiliko yanafanyika, Frankie Kobela anakwenda nje, nafasi yake ikichukuliwa na Paul John Nonga, mchezaji wa zamani wa Yanga, lakini pia alicheza Mbeya City hapa kabla ya kupita timu nyingine hizo, akiwatuliza wachezaji na kuwaelekeza. Ali Ramadhani chekecha mtu pindua kwelikweli, Mwakinyuke shughuli anayo, amefanikiwa kuwazima na mbwembwe zao. Ni Andambwile sasa na nyuso ndani ya boksi, cheza eda huku, bado nafasi kwao, kiza ndani ya boksi. Mwamuzi anasema endeleeni kucheza. Mwakinyuke menyunyuza ndani ya boksi kule, amefanikiwa kuicheza Mbeya City, lakini anaikamata Saidi Kipao. Yaliyomo yamo, nyunyuza cross ndani ya boksi huku, lakini Saidi Kipao amefika, hajaruhusu poch. Kisiga anamimina ndani ya boksi huku, lakini anakaa vema Nasoro Kapama. Inakuwa ni heri kwa Kagera Sugar. Ng'ondia amenyunyuza juu kwa juu kule, lakini anakaa vizuri Kagera Sugar. Ali Nasoro Idi anamwachia Baraka Yusuf Abeid. Baraka shaona wapi pa kuiweka. Hassan Mwaterema amejitangulizia, ni ndani ya boksi tayari. Mwaterema ameslide. Mabadiliko hapo Nengweko kwa upande wa Kagera Sugar, weka rula iliyokaa sawa. Hata hivyo wamechagua kuanzisha ndogo tu pale, inaingia kule, lakini Kipao yuko vizuri, nyosha mpira moja kwa moja ule umegonga ukuta. Kisiga ameshindwa kuifikisha ndani ya box tayari, nafasi hapa kwa Mbeya City, Azizi Andambwile. Oh. Na dakika 90 zimemalizika, Mbeya City wanapoteza alama tatu katika uwanja wa nyumbani kwa mara ya kwanza msimu huu. Wamecheza michezo mingi hapa nyumbani, hakuna mchezo ambao waliruhusu kupoteza alama zote. Alama tatu wanazichukua Kagera Sugar na kurudi nazo nyumbani. Alama nne wamezipata,